Na punda. Sema usikubali kubaki na punda. Sema kwa sauti, usikubali kubaki na punda. Amen. Nasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, tasoma mstari wa 3 hata ule mstari wa 5. Mwanzo 21, Mwanzo 22 mstari, acha nisome mstari wa kwanza hata wa 5. Mwanzo sasa sura ya 22 mstari wa kwanza hata ule wa 5, imeandikwa: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, kaende zako mpaka nchi ya Moria, kamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua na vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Piga makofi baada ya kusikia neno la Bwana. Haleluya. Habari hii inaeleza habari za baba wa imani anaitwa Ibrahimu, yeye ambaye alichelewa sana kupata mtoto, lakini Mungu wa ajabu anayefahamu, siku moja akamkumbuka Sara. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Sara, akamtokea, akamwambia Ibrahimu, Sara atapata mtoto. Maandiko yanasema Sara akacheka, maana akasema, itawezekanaje niweze kupata mtoto angali ni mzee? Lakini Mungu wa ajabu, Mungu awezaye kutenda makuu, siku moja akamtokea, na baadaye Sara akazaa mtoto, jina lake akaitwa Isaka. Nataka niseme jioni ya leo, tunaye Mungu ambaye hachelewi, Mungu ambaye hawai. Hata kama unaona imechelewa muujiza wako, nataka nikwambie kuna wakati Bwana atakutokea. Sema amina kama unakubali, yuko Mungu ambaye hatakusahau. Haleluya! Biblia inasema haka katoto kauzeeni kakawa kanapendwa, maana vitoto vya mwisho vinaitwa cha kudeka. Watoto wa mwisho huwa ni watoto wa kudeka. Ukimpiga mtoto wa mwisho utapambana na mama yake, maana ni mtoto wa mwisho. Sasa huyu alikuwa ni mtoto wa uzeeni, alikuwa ni kicha kudeka kweli kweli. Alikuwa anadeka, anapendwa na baba yake, anapendwa na mama yake. Maandiko anasema katika hali hiyo ya kumpenda mtoto huyu, ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, akamwambia ninamtaka huyu mtoto. Akasema namtaka huyu mwanao ukamtoe sadaka ya kuteketezwa, yaani mtoto huyo umchinje, na ukishamchinja utoe uchome moto ili iwe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Biblia inasema hakubisha, akamchukua mtoto, akachukua mtoto na vijana wake wawili. Ninaamini hakumwambia mama yake. Akamchukua mtoto na vijana wake wawili, wakaanza safari, wakapanda punda, wakatembea mwendo wa siku tatu. Walipofika mwendo wa siku tatu, Biblia inasema Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pale pakali mbali. Akawaambia wale vijana wawili ambao wameanza naye safari, akawaambia ninyi vijana mubaki hapa pamoja na punda. Akawaambia bakini hapa pamoja na punda, lakini Tunakwenda mpaka mlimani tukamwabudu Bwana, nyie baki na punda. Wale vijana wakabaki na punda, wakaanza kuwashikashika punda, wamebaki na kwato za punda wanazishika punda, wakijisaidia wako pale, wanapata harufu, wamekubali kubaki na punda. Lakini Ibrahimu na Isaka wanakwenda mlimani waweze kumwabudu Bwana. Wamebaki vijana wale na punda. Na jioni ya leo nimekuja na ujumbe nikufundishe, usikubali kubaki na punda. Ungana na watu wanaokwenda mlimani kumwabudu Bwana. Sema amina, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakabaki na punda. Ibrahimu yuko mlimani, anataka kumtoa Isaka, wao wako na punda. Malaika anamtokea Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, usimtoe mwanao sadaka, wao wako na punda. Anamwambia chukua kondoo huyo aliyenasa kichakani, wao wamebaki na punda. Wako wanabaki na punda, wanaongea na punda, wamekubali kubaki na punda. Biblia inasema Ibrahimu akaona matendo makuu ya Bwana. Isaka na Ibrahimu wanasikia mambo makubwa ya Mungu, lakini wale vijana wamekubali kubaki na punda, wamekubali kubaki na punda. Inawezekana unajiuliza, unasema sasa mhubiri, wangefanyaje? Maana yule ni bosi wao. Unataka kuwafundisha wa vijana kiburi? Maana Ibrahimu amewaajiri, anaweza kumwambia nenda na akaenda, anaweza kumwambia rudi na akarudi. Kwa vijana hawa, kwa nini unasema walikubali kubaki na punda? Kwa nini unahubiri hawa vijana wawili wamekubali kubaki na punda wakati waliambiwa na bosi wao? Unajiuliza kwamba inakuwaje sasa mhubiri? Maana hao huo ndio utii. Imeandikwa, enyi watumwa watiini bwana zenu kama mnavyomtii Bwana. Sasa kwa nini unasema usikubali kubaki na punda wakati bosi wao ndiye amewaambia bakini na punda? Nitakujibu. Haleluya, haleluya. Unataka nikujibu? Unataka nikujibu? Nipe mji. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Unajua kuna mambo ya kuwasikiliza mabosi, lakini sio mambo ya kwenda mbinguni. Kuna mambo ya kuwasikiliza viongozi, lakini sio mambo ya kwenda mbinguni. Ikifika mambo ya kwenda mbinguni, ni wewe peke yako, lazima ufanye maamuzi. Haleluya. Kuna mambo ya kusikiliza. Nitakupa watu watano ambao walikataa kubaki na punda, walibisha kubaki na punda, walikataa. Mtu wa kwanza anaitwa Elisha. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2, Biblia inasema ikawa Bwana alipotaka kumchukua Eliya kwa upepo wa kisulisuli, Bwana anataka kumchukua Eliya, na Eliya alikuwa tayari amemwambia Elisha, akamwambia Elisha, nitakapoondoka nataka nikupe nini? Elisha akasema, nataka hiyo roho yako iwe ndani yangu maradufu. Eliya akasema, umeomba neno gumu, lakini kama utaniona nitakapoondoka utapata, lakini usiponiona hautapata. Umeomba neno gumu Elisha, umeomba neno gumu. Sema amina, haleluya. Sasa ikafika Eliya amejua ya kwamba anataka kuondoka, ameanza mambo yale yale ya kumtaka mtu abaki na punda. Anamwambia Elisha, baki hapa, baki hapa Elisha, nataka niende Betheli mara moja, nitarudi. Elisha alikuwa ni mtiifu kwa Eliya. Elisha alipoamua kufuata Eliya, alichinja mifugo yake yote, akawapa watu wakala, akamfuata Eliya, maana alifikiri nisije nikaacha mifugo hii alafu nikaondoka nikaanza kuiwaza. Akaua yote. Alikuwa na mheshimu Eliya, alijua ni mtumishi wa Bwana, lakini alipoambiwa baki hapa, Biblia inasema Akasema hapana, tutakwenda pamoja na wewe. Maana ikifika swala la kwenda mbinguni, ikifika swala la Mungu, oh, hakunaga cha ubosi. Tunamwangalia Bwana. Sema amina, haleluya.